Hatuongozwi na dira, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Jana, leo, kesho na hata milele. Sisi tunayo nguvu. Chomoza, a hub of hope.
Ni siku ni hii Bwana ameifanya, na tutamshangilia, tutamfurahia kwa yale ambayo amekuwa ameyatenda kwetu. Tumetoka kumsikia kuhani Musa amezungumza, alikuwa anafundisha namna ambavyo koo, majina, familia zinaweza zikawa zina changamoto kwa namna moja ama nyingine, na amezungumza pia maana na nguvu ambayo kubwa inatumika kwa ajili ya kuondoa position ya mwanaume katika jamii, na ameeleza namna gani pia vita ya wanaume ilivyokuwa kubwa duniani na katika maisha. Bwana Jose, kama vipi utie upande huku, kwa sababu pia vita ya wanaume amesema wengine wanakufa haraka, mbali na kufa haraka, lakini pia amezungumza namna gani nafasi ya mwanaume au baba inavyokuwa inaondolewa katika jamii kwa namna moja ama nyingine, ambavyo tumekuwa tukisikia au tumesikia katika mahubiri ya siku ya leo. Niko na Evans hapa. Evans, vipi?
Poa.
Mambo yako?
Fresh.
Wiki days hapo katikati tuko vizuri eh?
Tupo vizuri kabisa. Yes.
Tuko na Prophet hapa.
Naam, naam.
Habari za huduma?
Habari njema, tunamshukuru Mungu amekuwa mwaminifu.
Mtu anayekuona kwa mara ya kwanza akataka kujua jina ni nani na huduma iko wapi, tuanzie hapo kwanza.
Okay. Kwa majina naitwa Prophet Joseph Minja. Huduma ipo Kimara Suka.
Okay.
Kimara Suka, ukifika pale Kimara Suka unaulizia kuna shule inaitwa Mazameri School. Hiyo Mazameri School, nyuma hiyo Mazameri kuna jengo la kanisa pale, kwa hiyo tuko pale.
Okay. Okay. Juzi nilikuwa ofisini nikaingia nikakuta Bwana Jimmy ameshika kitabu pale kinaelezea kuhusiana na habari ya ndoto, na akanitaarifu wewe ndiye mwandishi wa kile kitabu.
Naam. Naam. Yes.
Kile kitabu unataka kuwasilisha nini hasa? Kwa nianzia hapo.
Bwana Sam Sasari, watu wengi wanaota ndoto lakini hawapati tafsiri sahihi ya ile ndoto walioiota. Leo kuna magonjwa yameanzia kwenye ndoto. Leo kuna matatizo mengi, changamoto za watu wengi leo zimeanzia kwenye ndoto. Siku moja waliota ndoto, walivyoota ndoto kile kitu kikaja kikadhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa sababu Mungu anazungumza katika njia nyingi na watu wake. Anasema kwenye kitabu cha Ayubu 33 mstari 14 na 15, anasema Mungu husema katika usiku wakati wa usingizi mzito. Kwa hiyo Mungu anazungumza kwa ndoto. Pia njia nyingine Mungu anazungumza kupitia neno lake. Kama Mungu anazungumza kwa ndoto, kwa hiyo kuna ndoto ya Mungu, kuna ndoto inayotoka kwa shetani, na kuna ndoto inayotokana na mawazo yako wewe, kutokana na uchovu wa siku nzima.
Nzima.
Sasa jinsi ya kutafsiri hizi ndoto au jinsi ya kujua hii ndoto ni ya Mungu, hii ndoto ni ya shetani, hii ndoto kwa sababu ya mawazo ya uchovu wa kazi nzima aliyoifanya kutwa nzima.
Hii ndio uchovu.
Hapo ndipo inachanganya.
Mwongozo unahitajika.
Inachanganya. Inahitajika mwongozo wa kufahamu hii ndoto ni ya Mungu, nataka nifanyie kazi. Leo umeona tuna watu wengi sana watumishi wa Mungu wanaitwa katika wito. Ule wito walioitiwa anaanza kusema na Mungu kwenye ndoto. Anasema Mungu kwenye ndoto, anakuelpa maelekezo. Hata tukianza kuangalia kuhusu maisha ya Yesu. Yusufu alipewa taarifa kwenye ndoto kwamba ile mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Angalia Yusufu alivyopewa kwenye ndoto, akatoka moja kwa moja, akaiamini ile ndoto, akaielewa, hakuhitaji tafsiri kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Huenda alikuwa na neema na maarifa ya kutafsiri ndoto. Lakini leo kuna watu wengi hawajui Mungu anasema kwenye ndoto nini, au ni shetani au ni mawazo yao. Kwa hiyo Mungu ametupa neema na amenipa neema ya kuandika. Amenipa neema kuandika vitabu. Kwa hiyo katika moja ya kitu mimi mwenyewe kilikuwa ni changamoto sana ni ndoto. Ndio maana nikabidi niandike ndoto na tafsiri zake. Kwa hiyo ndoto na tafsiri zake zipo katika sehemu tatu. Kuna ndoto na tafsiri zake cha kwanza na cha pili kinazungumzia rangi.
Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa ajabu sana, kwa sababu kila kitu unachokiona wewe kina tafsiri yake tofauti na sisi tunavyoona. Mfano, kuna rangi nyeupe na tafsiri yake, kwa nini nyeupe? Kwa nini umeota umeshika tunda la rangi fulani? Ule ni ujumbe Mungu anakuambia. Kwa hiyo Mungu ametupa neema, tumezungumzia kwa habari ya rangi, pia tumezungumza kwa namba. Tafsiri ya namba katika ndoto. Biblia inasema watu wawili hawezi kwenda njia moja wasipokuwa wamepatana. Kwa namba 2 pia ina maana yake katika ulimwengu wa roho. Mtu anaweza akaota ndoto, wako watu wawili katika ile ndoto. Au ameshika vitu viwili katika ile ndoto. Kuna ujumbe kupitia ile namba 2. Kwa nini asingeshika vitatu? Kwa nini asingeshika vinne? Umeona? Hata mfano kwa nini kuna wazee 24 hamna 12? Maana kuna siri kwenye namba 24. Kwa nini kuna siku 7? Kwa nini kuna hiki na hiki? Kwa hiyo Mungu ametupa neema na nimeandika kwa kitabu na viko katika mfumo wa nani vitatu, wa sehemu tatu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Okay.
Najua kuna hata watazamaji wengi sana hapa sasa hivi wanaotutazama wana ndoto. Na katika hizo ndoto hawajui tafsiri ya zile ndoto. Kwa Mungu ametupa neema ili wapate ya maarifa. Wanaposoma kitabu wanapata maarifa wao binafsi kuelewa jinsi ya kutafsiri ndoto, ili wakiota ndoto nyingine watafsiri wao. Sio mpaka waende kumtafuta mtumishi wa Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, anasema siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa watu wote. Binti zenu watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Kwa hiyo kumbe kila mtu katika hiki kipindi anaweza kuongea na Mungu binafsi, anaweza kumsikia Mungu binafsi, lakini kitu gani kinawafanya watu wengi hawamsikii Mungu au hawapati ujumbe kutoka kwa Mungu? Ni kwa sababu tupo katika kizazi ambacho hakitaki maarifa. Yaani sasa mtu yuko tayari aseme wewe utaniombea, utaniuzia hii anointing. Mimi nitakuja nitanunua hii anointing. Nikishanunua hii anointing nitapaka. Nikishapaka nitapona. Kesho tena anasahau kama anaweza akapata changamoto nyingine. Atahitaji tena aje kutoa hela ili anunue yale mafuta au anunue kile kitu fulani, apake ili aponye. Sipingani na hivyo vitu. Kwa sababu Mungu anaweza akatumia kitu chochote. Ila anasema ni vema mtu kupata maarifa.
Kuacha utegemezi.
Kuacha utegemezi wa kitu fulani, kumtegemea Mungu. Kama kuna nguvu inaweza kaombea kwenye maji, basi kuna nguvu hiyo hiyo uwekewe wewe, ili wewe uje kuweza kuombea watu wengine au wewe kuombea. Kwa hiyo Mungu ametupa neema katika huduma tulionayo, tunafundisha sana watu wao wajitegemee, sio kutegemea prophet. Wao wanaweza kumsikia Mungu pia, lakini sehemu ambapo wanahitaji msaada, ambapo hawawezi, ndipo yale maarifa Mungu aliyotupa tunamsaidia huyo mtu.
Kwa nini nimeanza na habari ya ndoto? Nilikuwa ninaangalia juzi kwenye social media, kuna mdada ambaye alikuwa anafanya bongo movie, lakini pia alikuwa anafanya bongo flavor, ambaye yeye anasema ana jeraha kwenye tumbo lake, na jeraha alilipata kupitia kwenye ndoto.
Yes.
Aliona anajeruhiwa na kisu, na alipoamka asubuhi akaona kabisa damu zinatoka, na mpaka leo anateseka, na wanaomba watu wajitokeze watoe michango kumsaidia. Nilivyoisikiliza ile jambo, ni dhahiri mlango wake ulitokea kwenye ndoto likadhihirika katika mwili, lakini tunataka kulitibia katika namna ya mwili bila.
Likadhihirika. Ya mwili.
Sasa hii inakuwa kuna possibility jambo likatoka kwenye ulimwengu wa roho likadhihirika katika ulimwengu wa mwili.
Sana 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 sana, kwa sababu ulimwengu wa roho ni ulimwengu dhahiri. Ulimwengu wa roho, vitu vyote vinaanza katika ulimwengu wa roho, vinakuja kudhihirika katika ulimwengu wa mwili. Yesu mwenyewe alisulubiwa kabla kuwepo misingi ya ulimwengu. Kama kabla kuwepo misingi ya ulimwengu, manake alishasulubiwa rohoni. Ikaja udhihirisho, akazaliwa. Akaenda kwenye tumbo la Mariamu akakaa miezi 9. Akaenda akajifungua paka akaanza hivyo, akaanza kujifunza chini ya sheria hivi paka lengo lije kutimia lile la kusulubiwa. Lakini alishafanywa hivyo tayari katika ulimwengu wa roho. Ni kama Samu unaangalia TV, alafu hilo picha umeshalifahamu. Unaangalia mfano tuseme unaangalia movie ya Rambo. Ile movie ya Rambo ulishaangalia mara 3 mara 4. Kwa hiyo unapofanya marudio unakuwa unajua hiki ninachokifanya ni nini. Ni marudio, hapa atatokea ataenda hivi hivi. Basi na ulimwengu wa roho uko vile. Unafuata kile kilicho rohoni, kinafuata katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kama hata hiyo nani ya huyo dada nimeisikia, lakini ile ni kitu cha kiroho. Havitibiki kwa mambo ya mwilini. Havitibiki kwa hivyo hospitali, vinahitaji Mungu aweze kusaidia hilo jambo. Kwa hiyo wapo watu wengi sana, nishakutana na mtu anapata HIV kwa ndoto.
Amepata HIV kwa ndoto, hajai kulala na mwanaume, lakini amepata HIV kwa ndoto na ikadhihirika. Anaenda kupima na HIV. Ndio maana nakwambia matatizo mengi unayoona duniani, changamoto zote unazoona duniani, usiku wakati mtu amelala.
Usiku wa manane.
Usiku wa manane wakati mtu amelala, anapata njozi. Sam, ndoto ni picha na sauti zinazomjia mtu akiwa amelala. Kwa hiyo ni dhahiri unapoona usiku umelala, unaona unatembea, unaenda sehemu, unaenda shambani, sijui unaenda kufanya nini, unaenda kufanya nini. Ile ni kweli. Ndio maana wengine wanakula kwenye ndoto, wakiamka wameshiba.
Na anashiba.
Au wanakula kwenye ndoto, wakiamka wanasikia njaa. Lakini alikula. Kwa hiyo ndoto ni dhahiri.
Pale pale suka pale. Ibada ni lini na lini pale?
Tunamshukuru Mungu, Mungu ametupa neema, tuko Jumapili. Jumapili kuanzia saa 8 tunakuwepo pale na tunamshukuru Mungu kwa sasa ametupa neema ya kuwepo katika kila Jumapili kuanzia saa 8 mchana. Kwa hiyo kuanzia saa 8 mchana tunakuwepo pale, na hivyo Mungu ametupa neema na Jumamosi hiyo inakuwa one on one.
Okay.
Na Mungu ametupa bure na sisi tunatoa bure. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye changamoto kwenye ndoto, changamoto kwenye kitu chochote kile, tunamkaribisha Kimara Suka, opposite Mazameri School. Tukifika tu pale Kimara Suka, ukimuuliza mtu shule ya Mazameri iko wapi, atakuonyesha shule ya Mazameri. Nyuma ya shule ya Mazameri ndipo kanisa la Nuru Ulimwengu linapatikana pale.
Nuru ya Ulimwengu.
Nuru Ulimwengu.
Unapokuwa kwenye hizi huduma za 101, maybe Jumamosi, unapokuwa unakutana na watu, mara nyingi sana watu wengi hawajui wana tatizo gani. Experience yangu inaonyesha anapoenda kwa mtumishi, unavyoongea naye, yeye anavyoongea jambo ni kama la kawaida, lakini ukilisikiliza ni kwenye ulimwengu wa roho. Sisi watu wengi inaonekana kwenye ulimwengu wa roho kidogo tuko shallow kidogo. Ni kweli umekutana na hizi changamoto, kwa maana kwamba mtu anaongea jambo, anavyoongea ni kana kwamba ni ugomvi tu wa ndoa, lakini ukiangalia ukiutrace unavyoongea unaona kabisa hii ngoma hii kuna mali iko connected mali. Zipo hivyo.
Hizo zipo sana. Unajua sisi tumekuwa tumelelewa mpaka tumefika huu umri tulivyo. Tumefundishwa sana kuhusu ulimwengu tunaoshika huu. Kwamba tunaamini kwamba ukiwa ndani ya nyumba ili uone yale ya nje lazima utoke. Lakini si hivyo. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Maanake tunaweza tukaona tuko hapa na tunaweza tukawepo Moshi na tukiwa tuko kwenye hiki chumba. Tuko studio, tunaweza tukawa sehemu yoyote duniani tunayotaka tuwe sisi. Kwa sababu ajionavyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Roho ni kitu ambacho hakishikiki. Kinaweza kikawepo popote, hakizuiliwi na umbali, hakizuiliwi na mazingira. Lakini mwanadamu ili aende sehemu fulani inabidi asafiri. Aanze kwanza na hatua, atoke nje, aangalie nje kuna nani, lakini rohoni ukiwa hapo unaweza kuona vitu vinavyoendelea. Sasa kwa kuwa sisi tumekuwa, tumelelewa, tumefundishwa tangu wadogo kwamba huu ulimwengu huu ndo tunaojua sisi sana. Kwa hiyo tumewekeza iko kitu na wazazi wetu wamekuwa katika iko, wametufundisha iko. Kwa mpaka kufikia umri tunajua sana kuhusu ulimwengu wa kushika. Hatujui kuhusu ulimwengu wa roho. Ambapo huu ulimwengu wa roho wa mwili ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Sasa hizo kesi ziko nyingi, mtu anaweza akawa na changamoto lakini changamoto yake imeanza rohoni. Kwa hiyo maana nakwambia Sam, Mungu ametupa neema, ametupa neema kufundisha watu ili kila mtu katika zama hizi tupo katika agano la neema na rehema. Tupo katika agano hili, sio agano la sheria. Tupo katika agano ambalo kila mtu anaweza akatumiwa na Mungu. Kila mtu anaweza akatumiwa na Mungu. Ila katika kutumiwa na Mungu ni lazima mtu awe tayari yeye kutumiwa na Mungu au kupata msaada wa Mungu. Kwa hiyo zipo kesi nyingi sana ambazo zinaanza rohoni. Mfano mzuri sana umenipa mfano huyo dada. Ni vitu vingi vinaanza rohoni na katika ulimwengu wa ndoto. Kwa hiyo ni vema mtu kupata elimu, kujua pia kuhusu Kristo. Muhimu sana ni kuhusu Kristo. Kwa sababu hivi vitu vyote vya rohoni nini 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 nini, kama utavijua alafu hauna Kristo havikusaidii kitu. Yesu akasema utakusaidia nini upate falme, upate mali zote hizi, upate miliki zote hizi duniani, lakini ukose uzima wa milele? Haisaidii kitu. Kwa hiyo kikubwa kwa watazamaji wanetutazama wa Chomoza, na shauri kikubwa kabisa katika maisha yako ni kumjua Yesu. Ukimjua Yesu, umwamini, umpokee Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hivi vingine ni madarasa ambaye atakufundisha, atakusaidia. Lakini msingi wako uwe na Kristo, uwe kwenye wokovu. Ukiwa kuna wokovu, ukiwa umeokoka, unapata faida.
Petro akamfuata akamwambia, sasa sisi tumeacha vote tumekufuata wewe, tutapata nini? Akamwambia mtapata mara 100 duniani, kisha na ufalme wa milele, uzima wa milele. Maana ni nini sasa? Duniani unafanikiwa pia na uzima wa milele unakuwepo. Lakini ukiwa hauna huyo Yesu, unaweza ukawa una uzima lakini hauna uzima wa milele. Unaweza ukawa una miliki lakini hauna uzima wa milele. Unaweza ukawa na mali lakini hauna uzima wa milele. Kwa hiyo katika yote, kumwamini Kristo, kumjua Kristo, kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Alafu hili lingine ni maarifa, ambayo haya maarifa yanajazia jazia tu katika ule ujuzi wa yule unayemwamini Kristo Yesu.
Jumapili jioni kama leo pale kuanzia saa 8
Kuanzia saa 8.
Kuanzia saa 8.
kuna kuaga na neno maarifa huwa na watu wanapewa. Basi watu wanafika tu pale wana hawapati knowledge sasa, kwa sababu unajua unavyoongea it seems unawaequip watu waweze kusimama wao wenyewe. Ijumaa pale kwenye ibada kama leo, nini huwa inatokea pale
Jumapili.
Jumapili.
Jumapili?
Okay. Jumapili tuna mafundisho. Kama nilivyokuambia, msingi wetu mkubwa umebezi katika mafundisho. Alafu kiacha mafundisho pia tuna maombezi. Tuna maombezi, na kwa kuwa sisi tumepewa neema, tunamsikia Roho Mtakatifu, tunaweza tukajua tatizo la changamoto inayopitia limetokea wapi, limeanzaje. Kwa hiyo tunalisolve lile tatizo. Kwa hiyo Mungu ametupa neema, tunakufundisha. Tukisha kufundisha pia tunakuombea. Lakini msingi mkubwa tunakufundisha ili wewe pia uweze kusimama. Ili wewe pia uweze kusimama na uweze kuombea watu wengine, kwa sababu tunachokitaka Mungu alichokusudia hii injili iwafikie watu wote. Hakuna, tuko katika agano ambalo hakuna mtu special. Sio kwa man of God ndio special kuliko wale waumini, hapana. Tupo katika agano la kuwafanya watu wote wawe watendakazi wa Mungu, watendakazi wa ufalme wa Bwana.
Amina. Bwana, tulikuwa tunazungumza hapa na Prophet Minja asubuhi ya leo, alikuwa anatuambia katika kanisa Nuru ya Ulimwengu pale Kimara Suka, karibu na shule inaitwaje ile?
Nuru Shule inaitwa Mazameri School, Mazameri.
Mazamiri School pale ukifika nyuma kuna neno pale linatolewa kila Jumapili kuanzia saa 8 kwa ajili ya wewe mwenyewe kuwa utembea katika ulimwengu wa roho kusimama, lakini mbali na mafundisho unapata nafasi ya kuombewa. Biblia inasema waleteni wote wenye shida na waliopooza akapelekewa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaamini kwamba kila mwenye hitaji na kila mwenye jambo huwa anahitaji majibu katika maisha yake.
Amen.
Kristo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia yake. Ametuambia huwezi kupata haya mambo yote haya kama upo kwa Yesu Kristo. Neno lako la mwisho Profeta siku ya leo.
Alaba Sam, niwaambie watazamaji, katika hayo magumu yote yupo Mungu anayejibu maombi.
Amen.
Katika changamoto zote yupo Mungu anayetenda. Yupo Mungu ambaye yeye anahitaji tu imani, kumwamini tu.
Amen.
Ukishamwamini utauona mkono wa Bwana. Anasema kuna Nahumu 1:9, anasema mnawaza nini juu ya Bwana?
Bwana.
Yeye atakomesha mateso, hayatarudi tena mara ya pili. Kwa hiyo yuko Mungu anayekomesha mateso. Kwa hiyo na nawasihi, unaweza ukaja ukajifunza kutoka kwetu kwa Mungu aliyotupa hii neema, ambapo nimekwambia tunapatikana Kimara Suka. Ukiwa unatokea Kinondoni wapi, unashuka ukishuka pale Kimara Suka mkono wa kushoto, unaulizia pikipiki yoyote pale usafiri, nipeleke kwa Mazameri School, nipeleke kanisani kwa Mazameri School, mkabala Mazameri School. Au pia unaweza kuwasiliana kwa namba yetu ambaye ni 07 0717 673631.
Yes.
Tena?
0717 673631. Pia anaweza akanitafuta kupitia Instagram.
Ndio.
Natumia jina la Prophet J Minja.
Okay.
Prophet J Minja.
Sawa. Prophet asubuhi ya leo amenipa neno kwamba unaweza ukaa huku studio lakini roho yako iko Ulaya.
Ipo Ulaya.
Yes.
Roho yako iko Moshi. Nilikuwa natafuta kwenye Biblia kwa kitabu cha Falme wa Kwanza kama sisahau.
Yes.
Siku moja Elisha akiwa na msaidizi wake anaitwa Gehazi.
Yes.
Kabla story Gehazi hajaona jeshi lilikuwa linazunguka, Biblia inasema wale maaskari nadhani ni wa jeshi la Washami, sikumbuke vizuri, walikuwa wanamtafuta kumkamata Elisha, ndio maana kaenda kumzunguka.
Elisha.
Biblia inasema wakati wakiwa kwenye kikao chao wanazungumza, wakauliza huyo mtu ni nani? Akamwambia mfalme, Huyo jamaa anaweza kukusikia ukiwa unaongea chumbani kwako. Yaani uko chumbani kwako unamwongelea Elisha. Elisha yuko nyumbani kwake anasikia.
Yeah, amekusikia.
Anasikia.
Lakini sasa kama mtu anaona yupo, mkamkamate. Kana jiuliza, kama mkiwa uko chumbani unaongea anakusikia, una mpango kumkamata, unamkamataje sasa?
Unaendaje kumkamata?
Kwa sababu sasa atakuwa anajua.
Yes.
Wakati Gehazi anaumbwela mbwela, anaona wamezungukwa, roho ya Elisha ilishatoka nje na kuona jeshi kubwa sana
Jeshi kubwa, yes.
Yes.
linalowazunguka. Sasa Mungu umfungue macho huyu jamaa aone kwamba ulinzi tuliokuwa nao ni mkubwa sana.
Aone.
Inawezekana kabisa ulinzi uliokuwa nao ni mkubwa, unahitaji tu kufumbuliwa macho. Jumapili ya leo saa 8 Kimara Suka, funga safari.
Kabisa.
One touch, double manifestation. Good morning. Mungu akubariki sana.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.